Za mwezi wa kwanza kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31 nainyunyizia damu ya Yesu kuanzia leo mwezi wa kwanza, na majeshi yake yote na itawala, na baraka zake zote na zitawala, na neema yake yote na itawala, na mafanikio yake yote na itawala, na hali yake ya hewa na itawala, na watu wote wa baraka na watawala kwa damu ya Yesu. E mwezi wa kwanza, sikia sauti na kutawala kwa damu ya Yesu, na kutawala kwa damu ya Yesu. Sema na kutawala. Inua mikono, inua mikono. Be active please. Sema kwa damu ya Yesu ninakemea kila uharibifu, kila uharibifu, kila roho za kichawi, za mapepo, za mizimu zinazopambana kunizuia nisipokee baraka zilizomo ndani ya mwezi huu wa kwanza. Nashinda hizo roho, nashinda hizo roho kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Nashinda hizo roho, nazilipua. Sema fire mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena. Be serious. You know me, be serious. Mwezi umebeba vitu vyake. Mwezi umebeba vitu vyake. Mwezi umebeba neema yake. Sema kwa jina la Yesu, chochote kinachonipinga, ninachokijua na nisichokijua, ndani ya mwezi huu wa kwanza nishinde kumiliki baraka zake zilizomo ndani ya mwezi wa kwanza. Ninang'oa, ninasambaratisha, ninateketeza, ninaharibu kila roho inayosimama kunipinga huu mwezi wa kwanza, iwe roho ya miungu, roho ya mababu, roho ya mizimu, roho ya mapepo, roho ya uganga, roho ya uchawi. Waka moto, sema waka moto, teketea, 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 fire. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Be serious. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kama Mungu aishivyo na roho yake aishivyo, lazima leo, sema lazima leo, lazima leo niyayushe, niteketeze, nisambaratishe kila upinzani wa kichawi, wa kipepo, wa mizimu inayosimama kwenye ulimwengu wa roho kupingana na baraka zangu za mwezi wa kwanza. Na yayusha hizo roho, na yayusha hizo roho, nasambaratisha hizo roho, naripua hizo roho, natuma moto hizo roho. Piga, anza kuomba, omba, omba, sambaratisha. Pokorina mashapapapa, uchawi, mizimu, roho zinazokurudisha nyuma, falme za giza, roho za uganga na mizimu zinazokurudisha nyuma, usipige hatua. Ripua hizo roho, washa moto, teketeza hizo roho, weka moto, washa moto, washa moto, piga hizo roho, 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 omba, yayusha moto, piga hizo roho, fire, omba. Ndio, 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 shindana, shindana baba, shindana mama, shindana kaka, shindana. Kwa kuwa kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Kuna vitu Mungu ameviweka mwezi wa kwanza. Iko baraka yako, iko safari yako, iko neema yako, iko ndoa yako. Kuna vitu vya baraka vimewekwa. Yuko adui anayeshindana, yuko adui anayeshindana. Shindana na wewe, piga hizo roho ambazo zinazuia, ripua hizo roho, washa moto, teketeza, fire, ripua, omba, pray. Pokorina mama nerebosha papa, pokorina manerebosha papa, rete kapa nerebosha papa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kama Bwana Mungu aishivyo na roho yake ishivyo, katika jina la Yesu nasambaratisha hizo roho, na angusha hizo, Naripua hizo roho katika jina la Yesu. Rina manderebo shapapa retekapa shapapa, katika jina la Yesu naangusha hizo roho, nawasha moto hizo roho. Rina manderebo shapa, nateketeza, naangusha. Omba, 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 piga, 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 washa moto, piga, teketeza, fyeka, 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 fyeka hizo roho, fyeka hizo roho, fyeka. Inua panga la roho, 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 fyeka, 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 fyeka hizo roho za upinzani, fyeka, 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 fyeka baba, fyeka mama, fyeka, fyeka, fyeka kwa damu ya Yesu, fyeka, fyeka hizo roho, fyeka rina mashapa, fyeka, fyeka rina mashapa, fyeka, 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 fyeka vyote hizo roho, fyeka, fyeka kwa damu ya Yesu, fyeka, omba kila roho ambazo zinazuia kwa mamlaka uliyopona Bwana Yesu, fyeka, omba, fyeka hizo roho zote, fyeka roho za kichawi, fyeka roho za mizimu, fyeka roho za uganga, fyeka roho za matambiko, fyeka hizo roho, fyeka hizo roho, angusha ziachie hatua, angusha ziachie baraka, angusha ziachie, teketeza hizo roho, fyeka hizo roho, angusha hizo roho, moto, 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 yayusha moto, piga moto, washa, washa moto, angusha, angusha, teketeza hizo roho, ripua hizo roho, teketeza hizo roho, moto, fyeka, teketeza, fire. Pakanereboshapa. Inua mikono yako, inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila upinzani nimeuondoa leo. Ninavunja roho za mauti ndani ya mwezi huu, nazikemea, naziyayusha, nazisambaratisha kwa jina la Yesu. Sema nakataa ajali mwezi huu wa kwanza, nakataa kila matukio mabaya ndani ya huu mwezi wa kwanza, hayatanipata. Mauti haitakuwa juu yangu kwa jina la Yesu. Kila uharibifu wa aina yoyote hautakuwa juu yangu kwa jina la Yesu. Ajali, mauti ya ghafla naisambaratisha, naiyayusha. Sema yayuka, yayuka. Magonjwa ya namna yoyote hayatakuwa juu yangu. Sema toka, yayuka kwa jina la Yesu. Sema huu mwezi wa kwanza nitapita kwa amani, nitaenda kwa amani, nitaianza na kuimaliza kwa ushindi na kwa utukufu wa Bwana kwa jina la Yesu. Sema huu mwezi wa kwanza nitauanza na kumaliza vizuri kwa jina la Yesu. Uharibifu uliopangwa, uliowekwa na mapepo na wachawi, huu mwezi wa kwanza hautakuwa juu yangu kwa jina la Yesu. Sema na uyayusha. Sema fire mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena. Inua mikono. Tuko kwenye nyumba ya kwanza, na lazima tutende yake kwenye nyumba ya kwanza. Tuhakikishe nyumba ya kwanza tumevuka salama. Amen. Unajua kanuni ya askari, anapoingia kila mji anauteka. Akiingia kila mji anateka. Akiingia mji anateka na anainua bendera. Anateka anainua bendera. Anapiga majeshi yote, anateka anainua bendera. Lazima na sisi tumeingia mji wa kwanza, lazima tuteke na tupige maadui wote, tuhakikishe tumewateketeza, tuteke nyara zote pale. Wangapi wako tayari kuteka nyara mwezi wa kwanza? Pigie Yesu makofi kama unanielewa. Sasa naomba uweke imani, tunateka afya. Mwezi wa kwanza na vitu vyake, ina vitu vyake. Haya ni maombi ya muhimu kwako. Na mimi naamini kabisa kama Mungu aishivyo, kama tulivyovuka mwaka 2021 na hii 22, hakuna mauti tena, hakuna magonjwa, hakuna kuishia njiani. Tutaingia na kutoka na kumaliza mwaka salama. Naona ushindi kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, ewe kuzimu na magonjwa yako, sikia leo, ninafunga malango yako ya magonjwa, ya matukio mabaya kwa jina la Yesu. Sema ewe kuzimu, nafunga malango yako ya matukio mabaya Kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu unayeachilia magonjwa, unayeachilia uharibifu juu ya maisha yangu, kwa maana imeandikwa, nimejengwa juu ya mwamba, hata malango ya kuzimu hayatanishinda. Sema imeandikwa, nimejenga juu ya mwamba, hata malango ya kuzimu hayatanishinda. Sema ewe kuzimu na magonjwa yako na uharibifu wako hautanishinda. Ninafunga leo malango yako. Sema nafunga leo malango yako kwa jina la Yesu. Nafunga leo malango yako kwa jina la Yesu. Funga malango ya kuzimu. Tumia mamlaka baba, mama. Funga malango ya kuzimu, funga malango yote. Biblia imeandikwa tumejengwa juu ya mwamba, hata malango ya kuzimu hatatushinda. Malango yanayofunguka kuzimu kuleta uharibifu, malango aina yoyote kufanya uumwe, kufanya uharibikiwe, funga yale malango ya kuzimu. Funga, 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 funga. Na funga yale malango yote kwa damu ya Yesu. Funga, funga, funga. Pray. Rekesha parama maraboshata reka mama mama shata renerebosha papa rina mashekerebosha pa Pondorobosheka mama mama rina manereboshapa. Nafunga malango ya kuzimu. Ewe kuzimu na malango yako, na kufunga leo, na kufunga juu ya familia yangu, na kufunga juu ya kanisa, na kufunga juu ya huduma. Nafunga malango ya kuzimu, na yafunga leo, na yafunga leo, kama Bwana Mungu aishivyo na roho yake aishivyo. Nafunga malango ya kuzimu rina mama nereboshapa. Nafunga ile malango. Funga baba, funga mama, shindana, funga, funga ile malango yote, funga, funga, funga kwa damu ya Yesu. Nafunga ina masha papa lango la kuzimu la mwezi wa kwanza kuinuka kuleta uharibifu, na kataa, na kataa, nafunga, nalifunga kwa damu ya Yesu. Sema imekuwa, sema amen, sema amen. Inua mikono juu, naomba bebe uwepo. Sema kwa jina la Yesu, madhabahu ya aina yoyote, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya uganga inayoinuka kushindana na mimi mwezi huu wa kwanza, kuniletea uharibifu, kuniletea upinzani, navunja hayo madhabahu, naiangusha hayo madhabahu, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya waganga, madhabahu ya mizimu, naivunja leo, vua leo, naivunja leo.
Madhabahu ya aina yoyote, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya uganga inayoinuka kushindana na mimi mwezi huu wa kwanza, kuniletea uharibifu, kuniletea upinzani, navunja madhabahu, naangusha madhabahu, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya mizimu, ninaivunja leo, naangusha leo, navunja leo, navunja madhabahu kwa jina la Yesu.
Vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja, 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 vunja madhabahu, omba, vunja madhabahu, ripua, vunja madhabahu, pray.
Madhabahu ya kichawi naangusha kwa jina la Yesu. Ninaangusha kila madhabahu inayojaribu kuinuka kupambana na mimi ndani ya mwezi huu, ndani ya mwaka huu. Naangusha madhabahu, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya majini, naangusha kwa jina la Yesu.
Omba, acha kusubaa, omba wewe.
Yesu, kwa jina la Yesu ninaangusha, naangusha, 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 angusha,
Pray. Angusha, angusha, omba, omba. Lazima tumalize salama. Omba, vunja madhabahu. Hauwezi jua maadui zako. Kuna maadui wanakufuatilia katika ulimwengu wa roho. Wanataka mauti yako, wanataka utengane na mume wako, wanataka uharibu mambo yako. Vunja madhabahu na isimama. Wanataka watoto wako wasifanyikiwe, watoto wako wasiolewe, watoto wako wasiende mbele. Vunja madhabahu, angusha madhabahu, ripua madhabahu, teketeza madhabahu, angusha madhabahu, vunja madhabahu. Omba, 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 angusha, angusha madhabahu hiyo, teketeza madhabahu, vunja madhabahu, shindana, omba, pray. Pokorina mama nerebosha papa papa yote kama nerebosha papa. Usio regevu, don't be lazy. Usio regevu katika nyumba ya Bwana. Usio mdhaifu, usio mdhaifu baba, usio mdhaifu mama, usio mdhaifu dada, usio mdhaifu kaka. Vunja madhabahu, vunja, vunja, angusha, angusha, vunja, vunja, angusha, vunja. Amen. Amen. Dakika tatu imebaki. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Sema imekuwa kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Sema kila nira inayenivuta nyuma, ile nira ya magonjwa, magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya moyo, typhoid sugu, madonda ya tumbo, ninavuta ile nira ya magonjwa kwa jina la Yesu.
navunja nira ya magonjwa kwa jina la Yesu.
Sema I break it now.
I break it now.
Ninaivunja kwa jina la Yesu.
Ninaivunja Yes.
Magonjwa yasinifuatilie Huu mwaka 2022 navunja hiyo nira.
Magonjwa Tilie huu mwaka 2022 ninavunja nila, kila magonjwa yanayonika mwaka jana yasisumbue tena mwaka huu kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa yaliyonitatiza mwaka jana yasinisumbue tena mwaka huu, kwa jina la Yesu navunja hizo nira za kufilisika, za kukataliwa, za madeni, za kushindwa, za magonjwa, za hofu, navunja leo.
Navunja hizo nila za kufilisika, za kukataliwa, shindwa, za magonjwa,
Sema navunja hizo nira.
navunja leo, navunja nila.
Break it, anza kuomba, vunja, break it, pray, omba, vunja. Kuna waombaji hapa. Vunja, vunja. Pokorina mama nderebo papa. Vunja hiyo nira. Vunja vibaki kule. Ya jana yewe ya jana yake. Yesu ni mpya siku hadi siku. Vunja ile nira. Ulichumbiwa ukaachwa, ulichumbiwa ukakataliwa, watu walikuahidi wakashindwa kutimiza. Ya mwaka jana yaishie mwaka jana. Vunja hizo nira, vunja hizo nira. Break it, break it. Yale madeni, zile roho ambazo umetembelea mwaka jana, labda ulitembelea roho ambayo isiyofaa, ulienda kwa vitu vibaya, yale madeni yalikusumbua mwaka jana yasikusumbue mwaka huu. Break it now. Vunja wewe baba na mama, omba kwa imani, vunja, usiangalie mtu, vunja. Vunja, break it now. Vunja hizo roho, vunja hizo roho, vunja nira hiyo. Ile nira kama uliungamanishwa nayo katika ulimwengu wa roho, vunja hiyo nira, vunja hiyo nira, vunja hiyo nira, vunja hiyo nira, vunja hiyo nira. Break it now, break it now, break it now, break it now. Vunja, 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 vunja hiyo nira, isikufate. Vunja hiyo nira. Break it now, break it now, break it now. Vunja kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Imekuwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Imekuwa kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa jina la Yesu. Inua mikono juu. Na kupendelea kwenye maombi, ukichukulia kawaida itakusumbua wewe. Nataka watu baadhi, tunaingia mwezi, tunabeba maombi ya sadaka, lakini tunataka watu ambao watatoa kwanza dhabihu. Tunasema ambao watakuwa kipaumbele kwa ajili ya kuikamata mwezi wa kwanza. Ni sadaka ya shilingi 10,000, 10,000 kwanza. Au watakuwa ni sababu kujitoa dhabihu. Wapite mbele hapa kwanza, watusaidie kwa ajili ya kuikamata mwezi wa 10. Tumejifunza kwa ajili ya dhabihu na tunaangalia katika fedha halali ya shilingi ya Tanzania ni 10,000. Kwa hiyo lazima sintokuwa na haja kushindwa kukwambia hivyo. Lazima tunabeba imani ya mambo makubwa. Beba shilingi 10,000 njoo nayo mbele. Hiyo 10,000 tunataka tuanze kwanza watu ambao tunaikamata mwezi. Sadaka zote ambazo zimetolewa na makafara ya kichawi ya uganga lazima tuishinde kwa namna ambavyo wewe utakuwa ni sababu ya kusaidia wengine, hata ukoo wako, watu mbalimbali. Shika shilingi 10,000 yako kwanza sadaka. Hii ni sadaka ya mwezi, pita nao mbele. Panerekashata. Usiweke moyo wako mgumu. Kila ambacho nakuelekeza, heri mtu yule atiaye sauti ya nabii anastahili kupokea yale ya nabii. Na yanena, naomba uyatii. Hata kama ni hela ambayo ndo ya kwako, unatakiwa uende ukaifanyie nini? Ichukue. Njoo nayo hapa. Tunaposimama mwezi wa kwanza na kuyanena haya, kuna ushindi ambao Bwana atafanya. Tunahitaji watu wa dhabihu. Shika 10,000 yako, njoo nayo hapa. Haijalishi ni ya nani, haijalishi ni nani, chukua. Lazima kila moja ataibeba sadaka ya mwezi. Tunahitaji sadaka kuikamata mwezi kwanza, kusaidia anga na majeshi yake yote kabla mengine hajafuata. Shika sadaka, njoo nayo mbele hapa. Hii inatembea hadi kwenye nyumba yako, inatembea hadi kwenye familia yako. Ningepata watu 10 wangenisaidia kuwa dhabihu ya mwezi. Ina maana sana ninachomaanisha. Ningepata watu 10 walibeba sadaka ya shilingi 10,000 wangenisaidia sana, kwa jinsi ambavyo ninavyoona na jinsi ambavyo Roho Mungu ananiongoza juu ya mwaka.
Ningepata watu 10 ingekuwa baraka. Nasubiria mtu nani anaguswa hilo. Ningepata watu 10, nina maana sana. Sema tuwe na watu ambao wanajitoa kwa ajili ya wengine wafate. Watu ambao ni dhabihu kwa ajili ya hatua ya watu wengine na kuweza kuingia kwenye hatua hii. Baada ya hapo ninaomba shika sadaka nyingine 5,000 waje hatua ya pili. Nasema kila mmoja atabeba sadaka ya mwezi mzima. Nitakupa siri yake ndani. Tusio tunashindwa na watu wa giza. Tusishindwe na watu ambao ni watu wa giza. Lazima tuwe na ufahamu. Lazima tuwe na maarifa, tusijiogopee sababu ya neema ya pesa. The way tunavyojitoa na matoleo yetu na dhabihu yetu, ndo Mungu anakuwa active kwenye maisha yetu. Waisraeli walipigana vita hatua ya kwanza, Mungu walipigwa walipobeba matoleo yao, ndio Bwana akasema nao. Beba sadaka yako ya shilingi 5,000. Njoo nayo mbele hapa. Naongea na wewe bado. Rapa kashetere mashapa. Nataka kila mmoja abebe sadaka. Utaacha kubeba sadaka. Kila mmoja abebe sadaka. Labda kama huna sadaka, na roho Mungu na mbingu na nchi kushuhudie. Kwa sababu ninafanya yale ambayo Roho Mungu ananiongoza. Kila mmoja beba sadaka kwa ajili ya mwezi. Hao wamekuwa zabihu kwetu. Naomba msogee mbele kidogo. Kila mmoja beba sadaka kwa ajili ya mwezi kwa kile ulichonacho. Sogea nacho mbele hapa madhabahuni. Kila mmoja beba sadaka yako, njoo nayo mbele. Mondurubu shakapa. Beba sadaka yako hapo, njoo nayo. Kila mmoja beba sadaka, pita nao mbele. Nikiongea wai haraka, usisite, usione nani anatoka nani anaenda. Wewe mwenyewe ni nafsi yako. Wewe mwenyewe ni sababu yako. Sadaka yako Mungu ndo anaiangalia. Hakuna yeyote alienda madhabahuni mikono mitupu. Hata Mungu alipotaka kuifanyikisha familia mzee Yese, ilibidi amlazimu nabii abebe sadaka ili kwenda kuibariki familia mtu fulani. Ukitaka Mungu akubariki, lazima sadaka yako kwanza. Hakunaka kwenda madhabahuni bila sadaka. Mungu unaweza ukaenda madhabahuni, sadaka yako ndio inaishiria ashuke ila afanye jambo. Shika sadaka yako, njoo nayo mbele. Beba sadaka yote ulio nayo, njoo nayo mbele. Ramashakaniribu maniribu shapa. Yes Lord. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nina maneno makuu matatu ambayo Mungu ananiambia juu ya mwaka, na nataka nitamke haya maneno. Hii ni fursa inaendelea kuwapata wengine zaidi na zaidi, na kila aliyefika hapa kwenye madhabahu lazima hii neno ambayo Mungu ananiambia lazima nitamke, lazima nitamke, maana vitu vikuu vitatu Mungu ananionyesha juu ya mwaka, na ndivyo itakavyokuwa kwa watu. Na kusubiria wewe uliyebeba sadaka yako, shika sadaka yako yoyote ile ambayo ulionayo, pita nayo mbele kwa imani yako. Yote ulionayo pita nayo mbele, alafu inua mikono juu. Pokoshana rabo. Unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu,
ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Imba tena, Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Nifinyange,
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Nifinyange, Baba,
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama
Jehova, oh.
upendavyo.
Inua mikono yako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uangaliaye moyo wa kila mtu, wa kwangu na uona, na wa ndugu yaliyoko mbele hapa na uona, hata wote walio katika ukumbi Bwana unaona mioyo yao. Tazama Mungu wangu na Baba yangu, ni neema yako tu uliyetukubali kuikanyaga mwezi huu na kuikubali kuikanyaga mwaka huu. Baba, ule uweza na ile neema na yale mwongozo na maelekezo uliyonipa Bwana, na ukaniambia Mungu kwanza, mengine yafuate. Baba, ninaomba kwa ajili ya ndugu wao. Baba, ninaomba kwa ajili ya kanisa. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu wao. E Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Baba, naomba ile neema ulivyoniambia mwaka huu ya kukutana na aina ya watu waliobeba mali ya nchi, watu waliobeba faraja yao, watu waliobeba maneno mazuri kwao, watu waliobeba msaada kwa ajili yao. Ukamwambia Yakobo, siogope, nitakuinulia watu na kabila za watu. Mungu wa mbinguni, naomba wale watu walioko ndani ya mwaka huu, wale watu waliobeba vitu, wale watu wa heshima, wale watu wa faraja, wale watu waliobeba vitu vikubwa, waliobeba visa zao, waliobeba pasipoti zao, waliobeba vitu vyao vya mafanikio. Mungu wangu nakuomba, watu Bwana uwafunue kwa ajili ya maisha yao, wasiende mbali Bwana. Huu mwaka Jehova Shama, Jehova Elishadai, naomba Mungu wawe sababu, awe sababu kutana nao.
Jesus,
Mungu kaniambia namba 2, ukasema neema ya kujenga nyumba.
Jesus, oh yes,
Ukaniambia Bwana kuna namna ambavyo watu watapokea shauku ya kujenga nyumba. Hata kama na nyumba moja atakuwa na nyumba zaidi ya moja.
oh yes,
Hata kama na nyumba moja ipo nyumba zaidi ya moja.
my God,
Naomba ile neema, hata kama hajawahi kujenga, kama ni binti, mme atakayemuoa awe na neema kujenga. Kama Bwana majeshi ni mwanaume, apokee shauku ya kujenga. Naomba neema ya kujenga nyumba kubwa, neema ya kujenga nyumba mpya itembee ndani ya mwaka huu kama Mungu ulivyonionyesha mtumishi wako.
oh yes, oh yes,
Naomba iende na wao kwa jina la Yesu.
amen,
Mungu kanisemesha neema ya gari. Gari Bwana, naomba hiyo mfalme, muujiza huu Mungu wangu itatembea kwa neno la kinabii.
amen,
Israeli Bwana ilitoka kwenye utumwa, nami nakuomba Jehova Shama, kwa neno lako Bwana, kwa neno lako ukamtoa Yusufu gerezani, na kwa neno la nabii Jehova Elishadai ambao umeliweka ndani ya kinywa changu, naomba Baba yale yote yatimie.
oh yes,
Gari njema, kitu kizuri tena kiende na wao mwaka, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana. Mafuta haya yatembee na wewe, weka kwenye madhabahu hapa na utamke neno na Mungu atakuinua.
Natamani nisogea mbele zako Baba, natamani
Oh, robosha nifinyange, nifinyange, nifanye kama upendavyo. Kanisa, unisikilize. Kuna vitu vingi Mungu anataka vifanye kwa siku ya leo, na mafuta ya leo ambayo Mungu anataka kuiachilia, naomba kila mmoja awe active katika hali ya moyo na afungue moyo wake katika hali wa imara sana. Nitaomba kila mmoja aliye na bahasha fungu la 10 akabidhiwe zaka, bahasha ya zaka. Chukua bahasha yako, na kama hauna bahasha, inua mkono wako uletwe bahasha. Usiache kutoa fungu la 10 kwenye maisha yako. Fungu la 10 na kuhalalisha, the things which you get it, let it be belong to you. Acha iwe yako na ikuhusu wewe. Hiyo ni kitu ambacho Bwana anakumilikisha kihalali. Kwa hiyo unapotoa fungu la 10, Unaingia uhusiano wa kutengeneza baraka yako iwe yako, isinyang'anywe na mtu yoyote. Anahitaji bahasha, inua mkono juu, aletewe bahasha. Inua tu mkono, letewe bahasha. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja. Inua tu mkono, letewe bahasha. Nani mwingine? Angalia mkono nyuma kule. Inua mkono, letewe bahasha.
Ni haja ya moyo wangu.
Nani mwingine anahitaji bahasha?
Ni haja ya moyo wangu.
Mwingine anahitaji bahasha, inua mkono. Asante Yesu.
Ni haja ya moyo wangu.
Weka bahasha yako, weka fungu lako la kumi.
Ni haja ya moyo wangu. Ni haja ya moyo wangu. Ni haja ya moyo wangu.
Beba bahasha yako ya fungu la kumi. Kuna jambo nataka nilitende.
Ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu.
Hii Baba,
Hii ni haja ya moyo wangu.
haleluya,
Hii ni haja ya moyo wangu.
Jehova,
Hii ni haja ya moyo wangu.
naomba usimame na bahasha yako, njoo mbele.
Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu.
Jehova,
Hii ni haja ya moyo wangu.
Yesu,
Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu.
Inua bahasha yako juu na ikutambulisha. Bahasha inakutambulisha. Mungu, unapotoa fungu la kumi unajitambulisha mbele za Mungu kwamba uko hai. Ina maana hivi, shusha kidogo. Ina maana hivi, Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Kutoa zaka ni introduction, unajitambulisha kwamba Bwana, kile ulichonipa nimekitoa, nimekirudisha tena sehemu kwako, ili Mungu anajua kwamba fulani tuliyembariki milioni 1 ama 300,000 yupo na anaifanyia kazi fulani, anaifanyia kitu fulani. Kwa hiyo tuweke ulinzi kwa kile kitu anachokifanyia. Mtu asiyetoa fungu la kumi kwenye shughuli unaifanya ni kama mfu, umekufa, Mungu haijui. Anaijua ni shetani na malaika zake, kwa maana umeweka hazina yako duniani. Ukitoa fungu la kumi, elewa kwamba unajitambulisha, I'm still present, nipo Bwana, unauchanipa nimekipokea na nakifanyia kazi fulani na nimerejesha sehemu ya kumi kwako. Mungu anajua Neema ametoa fungu la kumi ya 20,000, ile 200,000 tuliyompa imefanyia kazi gani? Biblia imesema macho ya Bwana huangaza duniani.
Inaangaza duniani kuwaona, kuangalia wale, kuwaelekea wale wamchao. Ndo kanuni ya macho ya Bwana, inaangaza. Fulani tuliyemfungulia milango ya milioni 20 ametoa fungu lake la 10 la milioni 2, ile nyingine iliyobaki anaifanyia nini? Ameanza mradi fulani. Mungu anaamurisha malaika wahusike na ile kazi. Ndugu, elewa hili sana, elewa hili sana. Hata adui akiingia pale anajua hii haina hazina duniani. Biblia inakwambia hazina duniani kuna wevi, kuna wezi, kuna kutu, kuna nondo, kuna nondo inayaharibu. Nondo ni mdudu fulani anaharibu. Mungu anakuwa anajua haitakiwi ipate kutu, nondo hatakiwi hapo, wezi hawatakiwi hapo, malaika wekeni vituo pale kwa ile lake. Elewa ishara ya fungu la 10. Baba, nakushukuru kwa maana ameleta iliyo kamili. Na ulete iliyo kamili, usilete bahasha. Bahasha ni tofauti na fungu la 10 iliyo kamili. Iliyo kamili ni zaka kamili kulingana na pesa uliyoipata. Baba, wewe wajua moyo wa mama huyu, baba huyu, kaka huyu, dada huyu, anayeleta fungu la 10 mbele zako iliyo kamili. Mungu wa mbinguni, naomba, amejitambulisha yupo na anaendelea kuifanya kazi ile ambao wewe umeahidi kwamba utabariki kazi ya mikono yake. Kama ni fungu la 10 la upande wa shamba aliyeuza, kama ni fungu la 10 la upande lolote lile alilifanya, usika Bwana kulibariki, kwa maana amekuletea sehemu yake ili kukutambulisha kwa kile ambacho amekifanya hapa duniani. Naomba Bwana ulinzi wako uwe pamoja naye, naomba mafanikio yako pamoja naye, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Hebu iweke hapo.
Hii ni haja ya moyo wangu.
Amen. Nimetaka nimalize haya mapema maana kuna shughuli nzito kidogo nitaifanya baadaye. Naomba sasa ukae na tutulie. Ukae na tutulie. Na vyombo vitulie. Na vyombo na watoto watulie. Maiki yangu pia itulie kaisa. Naomba dakika hizi ni dakika chache sana. Natamani nisimalize, muda umeenda sana. Kwa hiyo naomba unifuatilie vizuri mafundisho kwa utaratibu sana, utabarikiwa. Follow me well. Andika, mwaka ni shamba yenye hazina iliyojificha. Mwaka ni shamba yenye hazina iliyojificha. Kanuni ya dunia, dunia ni kubwa sana, ni kubwa sana, ambayo huwezi jua wapi unatoka na wapi unaenda kwa ukubwa wa dunia. Ni kubwa sana. Huwezi ukaelewa umeanza wapi na unaishia wapi, unaenda wapi, wapi ambako unatoka na wapi ambako unaelekea. Lakini kuna vitu ambavyo vinaitwa ni majira na nyakati iliyomo ndani ya dunia. Majira na nyakati inasaidia watu walioko duniani kuweza kutambua dunia ina majira gani kwa sasa hivi na nipo kwenye wakati gani kwa sasa hivi. Lakini visinge kuwepo vitu vyote hivyo, hakuna ambaye angelijua aliyoko duniani kwamba anafanya nini na mwisho wake ni wapi na ametoka wapi na wapi anakoelekea.
Kama mtu ambaye yuko shimoni, ajui kinachoendelea. Yuko shimoni, kuna giza tu kubwa, na ile giza haimfanyi kujua kwamba ni mchana ama ni usiku, au ni usiku ama ni saa ngapi. Ajui, yumo tu kwenye giza nene. Dunia ingelikosa majira na nyakati, tungelikuwepo duniani kama watu tu kwenye giza nene tusijua chochote kile. Lakini Mungu kuweka majira na nyakati ni kwa sababu ya mtu atambue na aelewe anatoka wapi na wapi anaelekea na wapi anakoenda. Kwa hiyo ukisikia majira na nyakati vimo ndani ya mwaka. Ukisikia majira na nyakati vimo ndani ya mwaka. Kwenye mwaka huu wa 2022 majira yake usiyategemee yatakuwa kama mwaka 2021. Kwa hiyo miaka ilivyo na ndivyo ina tofauti fulani ya majira jira fulani na wakati fulani fulani hivi. Kuna miaka fulani ina mvua sana na kuna miaka fulani inakosa mvua. Kuna miaka yenye upepo sana, uniandika vizuri nisikilize. Na kuna miaka ambayo inaga upepo sana. Unasema jamani, mwaka ule kulikuwa na mvua kweli. Unajua unatofautisha majira ya dunia kulingana na miaka uliyomo. Unajua kabisa huu mwaka nimekuwa wa furaha sana, huu mwaka nimepata kitu. Nimekuwa na mwaka mzuri, wakati wangu ulikuwa ni mzuri, majira yangu yalikuwa mzuri yalikuwa ni vizuri kidogo katika mwaka 2021. Kwa hiyo mwaka ndio inabeba majira na nyakati. Na ndio maana tuna masika na tuna kiangazi, ni ndani ya mwaka. Mwaka inabeba miezi na siku. Mwaka inabeba miezi na siku. Mwaka inabeba miezi na siku. Na ndio maana tuko mwezi wa kwanza ambaye ni siku ya Jumapili na mwaka 2022. Mwaka ina maana mwaka ni baba ama ni mama ya kuzalisha kila kitu kilichomo ndani ya maisha ya mwanadamu. Mwaka ni baba ama ni mama ya kuzalisha kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Na bahati mbaya ya mwaka ni siri ya Mungu iliyojificha ndani ya maisha ya mwanadamu, ya mwanadamu kutokuweza kujua katika mwaka huu atakuwa mtu wa majira ya aina gani. Atakuwa ni mtu wa majira ya kucheka, utakuwa mtu wa majira ya kufurahi, utakuwa kwenye wakati gani sana mwaka huu? Je, utakuwa kwenye wakati wa furaha sana? Utakuwa kwenye wakati wa hali ya kuumwa? Utakuwa kwenye wakati wa aina gani? Inategemea. Lakini vitu vyote, matukio yote yatakayokutana na wewe kwenye maisha yako hapa duniani ni ndani ya mwaka. Yote utakayekutana nayo hapa duniani ndani ya mwaka. Kwa wataalamu wa nyota wanaisoma nyota ya majira huwa wanajua huu mwaka katika ulimwengu wa roho, mapepo, miungu, mizimu, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu huwa anajua mwaka huu utakuwa ni mwaka wa aina gani. Na lazima uelewe kwamba katika kila mwaka na majira yake iwa ina aina fulani ya vitu vyake. Ina aina fulani ya vitu vyake, ina aina fulani ya watu wake, ina aina fulani ya mambo yake. Ndani ya mwaka ina aina fulani. Kuna vitu fulani. Kila mwaka ina aina fulani ya vitu vyake. Haleluya. Sasa ukiona umekosa kitu chochote ama hujapokea chochote ndani ya mwaka ulioisha, usiseme havikuwepo, vilikuwepo. Usiseme havikuwepo, vilikuwepo. Vilikuwepo, lakini bahati mbaya au kuvipata ndani ya ule mwaka.
Hakuvipata ndani ya ule mwaka. Haleluya. Amen. Ninakuombea huu mwaka uwe mwaka wa majira mazuri kwako. Maadamu mwaka ndio imebeba majira, ibebe majira ya baraka kwako kwa jina la Yesu. Uwe kwenye majira ya furaha kwa jina la Yesu. Amen. Sasa tunajifunza shamba, mwaka ni shamba lenye hazina. Hii naomba usikilize vizuri sana. Mwaka ni shamba lenye hazina. Ukisikia neno shamba, shamba, unaongelea kitu ambacho kinaitwa dunia. Ukisikia neno shamba, unaongelea dunia, kwa sababu majira yaliyopo shambani ndio majira yaliyopo katika dunia hii. Kama dunia na mwaka imebeba, kama mwaka ndio imebeba samani. Ukiongelea shamba unaongelea mwaka, samani. Ukiongelea mwaka unaongelea, ukiongelea shamba unaongelea mwaka. Kwa sababu kama mwaka inabeba majira ya vitu fulani fulani, na ndivyo shamba na yenyewe huwa ina majira ya vitu fulani fulani. Unajua kuna majira ya kuandaa shamba, kuna majira ya kupanda shambani, kuna majira ya kupalilia katika shamba, kuna majira ya kuweka mbolea shambani, kuna majira ya kuvuna ulivyovipanda katika shamba. Ukiwa unaelima shamba, ukiwa na shamba, hauwezi kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Shamba utafanya kwa majira yake kama inavyokupeleka. Na ndivyo mwaka ilivyo. Mwaka hauwezi kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Kila mwezi utaona kuna vitu fulani vinabadilika, ina majira fulani fulani. Mwaka ina majira fulani fulani. Kwa hiyo na ndivyo ukiongelea shamba unaongelea mwaka ambayo ina majira ya aina fulani. Shamba yako ina majira ya aina fulani. Hebu fungua kitabu cha Mathayo. Nisikilize kwa masikio ya rohoni sana. Utanielewa vizuri. Kwa masikio ya rohoni sana. Acha nitasoma tu mwenyewe. Kwa masikio ya rohoni sana. Mathayo ile sura ya 13. Unisikie sana kwa masikio ya rohoni, na Mungu akusaidie ufunuliwe sana. Mathayo ile sura ya 13. Tunaanza ule mstari wa 40. Mstari wa 44. Biblia imeandikwa, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambaye mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Narudia tena. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Ufalme wa Mungu unafananishwa na hazina iliyofichwa. Ufalme unafananishwa na hazina iliyofichwa. Mtu yule alipoona hazina iliyopo ndani ya ufalme, akaenda kwa furaha, akishangilia, akifurahia, akachukua tu akaenda akauza vyote alivyo navyo, ili akanunua lile shamba, ili aweze kupata hazina iliyopo ndani ya ufalme ule. Nisikilize sana, nisikilize sana. Na Biblia imeandikwa akauza vitu vyote alivyo navyo ili anunue shamba. Anunue shamba, kwa sababu ndani ya shamba ile kuna hazina inajificha. Biblia inatuambia hivi, Ufalme wa Mungu unafananishwa na hazina. Mungu analinganisha ufalme na hazina. Mtu mwenye ufunuo wa kiroho ni mtu anayeona mbali sana na kwa ndani sana ili aweze kufaulu maisha yake. Nisikilize, nini maana ya ufalme? Duniani tuna falme kuu tatu. Dunia tuna falme kuu tatu. Falme ya kwanza ni falme za Mungu na malaika zake na jeshi lake na vitu vyote vilivyo katika ufalme. Falme ya pili ni falme ya shetani na malaika zake na watu wake na vitu vyote vilivyo katika ufalme wake. Falme ya tatu ni falme ya kidunia. Labda niongee na nini nzuri nielewe. Tuna serikali kuu tatu duniani. Serikali ya kwanza ni serikali ya Mungu na malaika zake na vitu vyote vilivyo katika serikali yake. Serikali ya pili ni serikali ya shetani na malaika zake na vitu vyote vilivyopo katika serikali yake. Serikali ya tatu ni serikali ya duniani. Hapa Tanzania tuna serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Ni serikali ya kidunia tuliyopo. Mtu mmoja ambaye yuko duniani anaambiwa serikali inafananishwa na hazina iliyojificha kwenye shamba. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Mtu mmoja aliyopo duniani aliyebahatika kuichungulia serikali, kuichungulia ufalme, akaifananisha na hazina, akaiona ni hazina, akaona ndani ya serikali kuna hazina, ndani ya ufalme kuna hazina. Na ile hazina iko wapi? Ipo ndani ya shamba ambaye ni mwaka. Alipoona ndani ya serikali kuna hazina, akasema ni heri nikauze vitu vyote nilivyo navyo ili niweze kuipata hazina iliyopo ndani ya ufalme. Niweze kupata hazina iliyoko ndani ya ufalme. Ufalme wa shamba gani? Ndani ya shamba ya mwaka. Iko hazina iliyopo ndani ya shamba ya mwaka. Nisikilize vizuri. Mtu yoyote anataka kuimprove kwenda zaidi, lazima aelewe ili niende zaidi sana. Na niyo mtu mwenye cheo na heshima na mafanikio huwa anaangalia sana, anajua ndani ya serikali kuna hazina ambayo huijui. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina hazina ya watu ambao hata hawajui, na wengine wanakujaga hapa lakini hauwezi kuwajua kama ni hazina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ina hazina ya watu ambao na ndio maana unashangaa katika kugombea wanainukaga wengine hawajui wametoka wapi. Ile ni hazina iliyopo ndani ya serikali. Kumbe ufalme ina hazina, serikali ina aina ya watu, serikali ina hazina ya mali, serikali ina hazina ya magari, serikali ina hazina ya majumba ya aina fulani. Mtu yoyote yule akijua siri ya hazina iliyopo ndani ya serikali atajikakamua ili angalau aingie kwenye serikali ili aanze kula hazina zilizoko mle ndani. Hebu mmoja ashike nani kichwani, mkono kichwani, sema Roho Mtakatifu, naomba unifunulie, nisikie kwa ufunuo wako, nisisikie kwa kusikia, bali neno lako nisikie kwa ufunuo, ili niweze kuingia kwenye ufalme wa shamba ya mwaka huu, ili hazina iliyopo kwenye ufalme wa shamba ya mwaka huu ni iweze kuwa yangu kwa jina la Yesu. Sasa nakushukuru kama utanisikiza kwa sauti ya Roho, maana usikunisikiza katika hali ya mwili hautanielewa. Sema amen. Nani anaanza kunielewa vizuri? Anakwambia huyu jamaa alipojua ndani ya ufalme kuna hazina akafurahi.
Alipojua ndani ya ufalme kuna hazina akafurahi. Alipojua kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna vitu, kuna hazina ya watu, kuna hazina ya mali, kuna hazina ya majumba, lazima niwe mmoja wa watu ambao watakayenunua hiyo serikali, watakayechukua hilo eneo, watakayechukua ili na mimi niwemo kwenye hazina ya serikali. Alichofanya, akaenda kauza vitu. Mtu yoyote ambaye anatamani heshima, anataka kuwa mbunge, yuko razi. Sikilize vizuri. Ukiwa raia wa kawaida, wewe ni raia wa kawaida. Ukitamani hazina ya serikali, hautakiwa kubeba hazina ya serikali kwa sababu ni raia wa Tanzania. Hapana. Hapana. Lazima uvuke kwanza, uvuke kiwango cha kutoka kuwa raia tu wa kawaida, uingie kwenye kiwango cha kuwa kwenye serikali ya ufalme, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili hazina ya serikali iliyomo mule ianze kukufana wewe. Nisikilize vizuri. Utakachofanya, utapambana ugombee angalau diwani, utapambana ugombee angalau ubunge. Ili ugombee ubunge lazima ugharamike mali yako. Sijui naongea na mtu. Utagharamika mali, uko tayari. Tuliona mama igombea ubunge, yuko tayari aende kuchukua mikopo, yuko tayari auze vitu, yuko tayari auze majumba, yuko tayari afanye chochote kile ili aanze kupigana, agombee, aweze kuingia kwenye serikali. Akiinunua serikali, ina maana, nitumie lugha nzuri sio kununua, akifaulu kuchaguliwa kuwa mbunge, akifaulu kuchaguliwa kuwa mbunge, ina maana hivi, vilivyomo ndani ya serikali vinaanza kumuhusu sasa yeye. Wale watu wa serikalini ni wa kwake, anatakiwa aanze kuongozana nao, atembee nao, wale meza moja na waziri, maana tayari amesha kuwa mmoja katika ufalme ule. Shekaporina mashaka. Panisikilize, sema amen. Sema amen. Yale hazina ya magari iliyopo serikalini haitakuendea wewe Daudi kwa sababu ni raia wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano inajua huyu Daudi sasa hivi ni diwani, ina maana ameisha kuwa mmoja wa serikali, ni mbunge sasa hivi, amesha kuwa mmoja wa serikali, anatakiwa hazina ya gari ya ubunge awe nayo. Sikilize, anatakiwa mavazi, posho ya ubunge impate, kwa sababu amepambana, ameuza vitu vyote, ameuza magari yake, ameuza majumba yake, ameingia kwenye mikopo ili apambane, achaguliwe, ainunue serikali, achaguliwe ili ile hazina iliyopo ndani ya serikali ianze kumwangukia na yeye. Kuna mtu analala hapa. Mwambie mwenzio, huu mwaka hazina ya ufalme wa Mungu iliyopo ndani ya mwaka huu itakuangukia ama itakuangukia? Haleluya. Sema amen. Huyu jamaa alipoelewa ya kwamba kumbe mafanikio, hazina, kuna hazina iliyomo ndani ya ufalme. Kuna hazina, kuna vitu vya baraka vilivyomo kwenye serikali. Kwa vyovyote vile lazima ninunue serikali. Lazima nipambane kwa vyovyote, ni umoja wa watu ambao wanastahili kula hazina iliyopo serikalini. Sikilizeni Mkristo unanisikiliza. Kwenye wokovu hakunaga hazina ya mafanikio. Kwenye uraia wa kawaida wa Kitanzania hakunaga kula hazina ya baraka ya kiserikali. Kwenye serikali ndo kuna hazina. Sikiza nikwambie jambo la msingi. Ukiona mtu yoyote anafaulu kuingia serikalini, si kama wewe tena, vinaanza kumhusu vile hazina vya serikali, vinaanza kumhusu watu wa heshima, kukutana na wabunge wenzake, kukutana na madiwani, kukutana na mawaziri, wanamhusu, maana yeye ile hazina ya ufalme inamhusu na yeye mpetebelee. Sema amen. Sema amen. Huyu jamaa alipoona hazina hiyo akasema, sitaki kuwa mtu wa kawaida.
Sitaki kuwa mlokole wa kawaida tu. Sitaki kuwa mtu ambaye sistahili kuvipokea vilivyoko kwenye hazina ya serikali. Hii ndio tofauti ya watu ambao wameenda sana kiufunuo wa kiroho. Hatakiwi kuitwa tu mlokole aliyokoka, anatakiwa ajue na kwenye serikali hazina yake inanihusu. Ufalme wa Mungu ambao umebeba mali, ufalme wa Mungu ambao umebeba mafanikio, umebeba mavazi mazuri, umebeba majumba mazuri, umebeba aina fulani ya watu, lazima na mimi hivyo vitu vinihusu, kwa maana nipo ndani yake tayari. Sasa nisikilize, alipoona hivyo akaenda akauza vitu vyote alivyonavyo, akaenda akalinunua shamba. Shamba lenye hazina. Akanunua shamba. Aliponunua shamba akasema tayari nimeshanunua shamba, ina maana hii hazina iliyopo ndani ya shamba hii vinanihusu mimi. Shamba ni mwaka. Katika mwaka ambao tunayo huu mwaka kuna aina ambayo serikali ya mbinguni ambayo ni ufalme wa Mungu Baba aliye juu, kuna watu ambao Mungu amewainua ndani ya mwaka huu. Nisikilize, kuna watu ambao Mungu ameweka mafanikio kwenye mikono yao huu mwaka huu. Kuna watu ambao Mungu ameachilia baraka za ajabu ndani ya huu mwaka. Haijalishi wameokoka hawajaokoka, ila kuna watu wenye pesa ambao wamesimama ndani ya mwaka 2022. Wana pesa, wana magari, wana majumba, wana kila kitu cha kwako ambacho kimo ndani ya mwaka huu. Kwa maana majira ya mwaka ni majira ya Bwana, na nyakati za mwaka ni nyakati za Bwana. Mungu anajua, kwa maana kila jambo na majira yake. Huu mwaka lazima iwe mwaka ya mtu fulani kuinuka. Huu mwaka lazima iwe mwaka ya mtu fulani kukutana na watu fulani. Sasa masharti ya Mungu anaangalia, je, huyu mtu huu mwaka ambaye ni shamba hili lililobeba hazina ya pesa, hazina ya safari, hazina ya magari, hazina ya ndoa, je, hii shamba inamuhusu na hazina yake itawale? Je, ameinunua shamba? Je, ametolewa sadaka ili vilivyomo ndani ya mwaka huu vimuhusu yeye kama mtu ambaye tayari ameshaingia ndani ya hazina ya shamba hiyo? Nisikilize kanisa, Mungu anapoanza kuangalia, anaangalia, hapana, huyu anastahili, huyu astahili, kwa sababu hii shamba hajapigania, hajapambana kununua mwaka mzima, kununua shamba. Huyu jamaa alipoenda akauza vitu vyote alivyonavyo. Tena ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambaye mtu alipoiona alificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba. Hii mwaka una miezi 12. Ziko sadaka za watu wa kidunia. Nisikilize, watu wa kidunia ambao ni watu wa giza wanakamata mwaka mzima na miezi yake yote na siku zake zote na kila kitu cha baraka kilichomo ndani ya mwaka wanaviteka vyote. Na sadaka ambao wanatoa si sadaka ya kawaida. Wanatoa sadaka pamoja na kafara, wanatoa sadaka pamoja na maagano, ili kuitawala mwaka mzima na zile hazina zote zilizomo ndani ya mwaka. Ina maana hazina zilizomo ndani ya ufalme wa miungu yao ambaye ni mashetani. Mungu naye jinsi alivyo ndani ya mwaka kwenye ufalme wake ameinua magari, ameinua pesa, ameinua wafanyabiashara. Kuna aina ya watu ambaye Mungu amewainua katika ufalme wake wa majira ya mwaka huu ili awabariki watu wa aina fulani ambao wanastahili kubarikiwa hivyo baraka. Sasa ili hao watu waweze kubarikiwa hizo baraka, kanuni moja, je, amenunua hilo shamba lenye hazina? Kanunua mwaka huo? Kama ameununua mwaka, ameutolea sadaka, vitu vyote vya baraka vilivyomo ndani ya mwaka huu vinamhusu huyu, kwa sababu amepigana kuinunua. Mtu yeyote ambaye tayari ameshaingia kwa mbunge, ina maana mafanikio iliyopo kwenye serikali inamuhusu, maana tayari ameshapambana ili aweze kuwa mbunge. Amen.
Ina maana wewe ukiwa tayari umeshapambana kwa sadaka yako, umeshaingia kwenye mwaka huu na umeshaitawala mwaka huu na umeshaikamata mwaka huu, serikali ya mbinguni iliyobeba mali, serikali ya mbinguni iliyo na kila kitu, inajua ndani ya mwaka huu kuna vitu vya baraka nimeviweka, na huyu mama, huyu dada, huyu kaka ameshainunua mwaka mzima. Lazima hii baraka ianze kumtembelea yeye. Lazima magari yamtembelee yeye. Na mimi natabiri kama nabii wa Bwana, magari ya baraka ambayo Mungu ameweka ndani ya mwaka huu, naomba yawe yako kwa jina la Yesu. Wale wanaume wazuri wa mwaka huu wakutane na wewe kwa jina la Yesu. Chochote kile cha baraka cha mwaka huu naomba kiwe cha kwako. Kama unanielewa sema amen kubwa.
Amen. Amen.
Tusiruhusu kila wakati mwaka unayekuja uko vile vile na unaisha uko pale pale. Inakuja mwaka mwingine, usio unajiwekea matumaini ambayo hayana kanuni. Acha hayo. Usijiwekee matumaini ambayo hayana kanuni yake. Eti basi huu mwaka umeisha, ngoja tuone unayekuja Mungu atafanyaje. Mungu anakuona kwa sababu Mungu anachotaka, anataka roho yako, hata ukifa utaenda mbinguni. Lakini kupokea ile mali ya hazina inahitaji uuze vitu. Naongea na nani? Kanisa nisikilize. Kupata mali ni tofauti. Ni tofauti na kujengewa barabara ukapita bure. Tukaweka umeme wa TANESCO, lakini na kuna hela kidogo utataka uchukue umeme. Lakini ukitaka kuanza kupata vitu vingine vilivyo kwenye ufalme, inahitaji kanuni yake. Inahitaji kanuni. Mungu huwa akileta mwaka analeta vitu. Kuna vitu anaviweka ndani ya mwaka. Anasubiria, anaifuata kanuni ya kununua mwaka ili avipate vile vitu. Shamba, hazina iliyopo kwenye shamba ya mwaka, lazima uinunue ile shamba ili ile hazina ikufae kuipata. Sema amen kama unanielewa. Sikiliza. Anasema hivi kwenye Torati. Hebu fungua Torati 28 na mstari wa 12. Tarudi hapo tena. Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Torati 28 na ule mstari wa 12 ameandika, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, na hiyo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikiwa kazi ya mikono ya wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Hebu turudie 12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Atakufunulia, ina maana inajificha ndani ya ufalme, inajificha ndani ya mwaka. Ukisikia kufunuliwa, si kuona. Kufunuliwa si kuona. Walioona wanaona kawaida, waliofunuliwa wanaona kile ambacho mwingine hakuona. Ukisikia tunaambiwa nimefunuliwa jambo fulani, kwa mtu mwingine ukimwambia hata kuelewa, kwa sababu ule ufunuo yeye hajafunuliwa. Lakini mlikuwa pamoja na yeye, mlikuwa wote pamoja, lakini yeye hakufunuliwa, wewe umefunuliwa. Ina maana dunia hii ina watu wengi wanamuomba Mungu. Si wewe peke yako unamuomba Mungu, tuko wengi tunamuomba Mungu mwaka hadi mwaka. Mungu, nahitaji ndoa, nahitaji mke, nahitaji kazi, nahitaji mme, nahitaji chochote kile. Na kuna ambao unapishana nao ndio mume wako huyo huyo, lakini Mungu hajamfunua ili akuone unafaa kuwa wake. Ai! Nisikilize vizuri. Nisikilize. Mwaka unaisha, hakuna ambaye Mungu amemfunua ili akuone unafaa angalau akuletee kazi. Lakini unaomba kabisa.
Kwa hiyo anakuambia kwamba, sikiliza, anakuambia atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Atakufunulia. Na maana ndani ya mwaka kuna hazina nzuri. Chochote kizuri nyuma yake kina ubaya. Ina maana usipotumia kanuni ya mwaka, ile hazina nzuri haufunuliwi hata kama upo ndani ya mwaka. Naongea na nani? Sema amen. Nani anataka funuliwa hazina nzuri? Sasa that is the point. Ndio shida unakuta jamani, huu mwaka umeisha, yani nimetegemea kupokea, bahati mbaya, yani basi hata tuishi huu mwaka mwingine, Mungu asaidie. Naomba Mungu anisaidie huu mwaka angalau nipokee. Mungu akupi kwa sababu unaomba. Mungu anakupa kwa sababu unastahili kupata, unastahili kupokea. Let me tell you, ni simple, ni rahisi sana kuomba afya, Mungu akupa afya. Si rahisi kuomba mali. Mali na protocol. Naongea na nani? Haleluya. Mali na protocol ya mali. Kwa sababu mtu kumpa mali ni lazima unamwalalisha we mwenyewe anastahili kumiliki mali yako. Hauwezi ukampa mtu gari ambao unaona anastahili kuwa nayo. Utaona huyu gari nikikupa unastahili nenda nayo. Kwa hiyo mali ina kanuni. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu kuna mali nyingi, kuna hazina ya baraka iliyo nzuri, lakini si wote wataifunuliwa kuipata, ni wale ambao wametimiza kanuni yake. Haleluya. Sema amen kama unanielewa. Nitakufunulia hazina nzuri. Ufunuo, sikia nikwambia, na ndio maisha yetu yanabadilika na maisha yetu yanazidiana kwa sababu hiyo. Unakuta mwenzio Mungu amemfunua mbele za watu. Mungu anamfunua. Ukifunuliwa mbele za Mungu ina maana mbingu inafungua madirisha na malango kwa wanakuannounce, wanakupointi. Unamuona huyo anastahili baraka. Unamuona huyo anastahili kuketi kwenye meza hiyo. Unamuona huyo anastahili kuketi kwa wafalme. Unashangaa tu mko na wenzio wakiingia watu wakubwa wanamwanzia yeye kumpa mkono. Unashangaa, unataka kuweka wivu. Sio wivu. Mwenzio ameshanunua shamba la mwaka. Kwa hiyo Bwana anamfunulia hazina nzuri. Maisha ya mwanadamu kuna aina mbili ya watu. Kuna watu wema na watu wabaya. Sasa sikiliza, kunaga watu wabaya na kunaga watu wema. Watu wabaya inategemea Mungu amewafunuaje juu yako, ndio maana anakufanyia ubaya. Watu wema inategemea anayekufanyia ubaya huyo huyo, kuna mwingine amemfanyia mema. Sikiliza. Haleluya. Sema amen. Ukiona kila wakati kila mtu anakufanyia mabaya, kila mtu anafanyia chochote, usijilaumu mimi na sura mbaya, mimi jamani na mikosi. Hapana. Hao watu wabaya wamefunuliwa kufanya mema kwa wengine, lakini kwako wewe hawajafunuliwa na mwenye mali kukufanyia wewe mema, maana haujui kanuni, haujanunua shamba lake. Sema amen. Unashangaa, unajua kanuni ya utoaji, kanuni ya sadaka, kanuni ya zaka. Na ndio maana hapa nimeongea kutoa ya mwezi, nimeongea tu kutoa mwezi. Nimesema jamani, toeni sadaka ya mwezi 10,000 10,000. Nina hakika kuna wengine 10,000 mnayo. Ukweli, na ninaweza kuwapointi watatu hapo, niruhusu nije nikupointi na nikutolee 10,000 mfukoni. Lakini kwa nini huwezi kutoa? Maana haujafika viwango vya kujizabiu kwa ajili ya kuelewa Mungu amekuandalia watu wa aina gani mwezi huu. Na ndio maana kuna wengine wanaweza wakaja Mwanza hapa na wakaondoka, alafu baadaye akakupigia simu, nilikuwa Mwanza hapo lakini nilikutafuta sijakuona, simu yako haikupatikana. Mungu alifunga moyo, ataki kufunuliwa akutane na wewe akupe baraka. Kanisa, tukitaka mabadiliko ni kuelewa kanuni ya majira ya Bwana. Wanastahili kuinunua hazina iliyoko shambani ili Bwana awafunulie. Akafunua hazina, anakufunulia. Haleluya. Sikia nikwambie, huu mwaka nimeongea vitu vitatu. Kuna namna Mungu atamfunulia, atamfunua mtu. Unajua Mungu akikufunua Utaanza kuonekana tofauti na watu wengine wanavyoonekana. Na ukianza kuonekana, haijalishi ukoje, haijalishi umekaaje, lakini umefunuliwa na Bwana majira yake, ile hazina iliyopo ndani ya mwaka ikustahili kupokea. Unashangaa tu kila mtu anakuja 2000 hapa, 3000 hapa, akija hapa na kuanzia 10,000, huyo 200, sikupi bwana. Umefunuliwa na Bwana, anastahili apate hii hapa. Ukijiuliza nimefunuliwaje? Si kwamba umefunuliwa kwa sababu umekuwaje. Biblia inasema hivi, na hivi utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, na baraka zake zitakuijia na kukupata. Baraka zinatoka mbali zinakuijia. Ina maana Mungu anaziamurisha. Anaziamurisha zitoke mashariki, zitoke kaskazini, zitoke magharibi, zitoke kusini, popote ulipo. Ina maana kwamba chochote kitasababishwa kule kwa yule mtu aliyebeba baraka zako, aje mkutane na wewe, na akikuona anasema wewe ndiye niliyemkusudia nikubariki. Naomba itokee mwaka kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzio kwa kanuni ya Bwana, uwe umenunua shamba. Haleluya. Atakayenunua shamba leo lenye hazina, kama Mungu aishivyo, miaka yote ilikuwa ni miaka ya bure kwako, lakini huu mwaka utakuwa ni mwaka wa historia kwako. Sikia nikwambie, baraka za Mungu zimebebwa ndani ya mwaka huu mmoja. Haijalishi miaka yote imeteseka, lakini ikifika tu mwaka wake yeye kukufunua, utajishangaa, hivi nilikuwaga mzuri sana, hivi nilikuwa kuaje, hivi na mimi na watu wa kukaa karibu na mimi. Bwana amekufunua ili watu wako unastahili kuketi mahali hapa. Naomba uwe mmoja wao ndani ya mwaka huo. Bwana akufunue kwa namna sio kwa kawaida. Naomba hata wazungu waone unastahili juu ya maisha yao, hata Waarabu waone unastahili juu ya maisha yao, hata Wachina na Wakorea waone unastahili. Mtu mmoja ananielewa, ipokee hiyo maradufu, sema amen zaidi ya mwingine we yako kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, kuna mtu anakimbiwa hata na mbwa, kuna mtu anakimbiwa hata na ausikeli wa ndani. Yaani Bwana anakufunika kiasi kwamba hata tukiomba maombi ya nafsi hauwezi kufunuliwa. Kwa maana Mungu anajua na haki ya kupokea mali. Maana kufunuliwa ni haki ya kupokea mali. Na ndio maana kwenye ubunge mtu akianza kugombea ubunge, aliyechaguliwa anaonekana tofauti na wengine, maana amekubaliwa, anastahili akupigiwe kura. Haleluya. Sema naomba nifunuliwe mwaka, na wote waliobeba baraka yangu Bwana awafunue. Sema na wote waliobeba baraka yangu Bwana awafunue. Mali yangu Bwana aifunue, niione kwa jina la Yesu. Sema nimetafuta sana sikuona, huu mwaka nitaviona kwa sababu Bwana atavifunua ni vipa. Amen. Nisikilize vizuri. Unajua nimetafuta maisha sana. Nimetafuta maisha sana sijaona. Ni kweli hauwezi ukafunuliwa we kwa reason gani? Una haki gani kwenye ufalme? Una haki gani? Nimetafuta punda sana. Sauli akapanda milima ya Rama, akashuka mabonde, katafuta punda, lakini punda hajaiona. Bwana ameficha punda. Haleluya. Kaficha. Nimetafuta sana, atafuta tafuta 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 tafuta, hajaona anachokitafuta. Na maisha yao yote walitegemea punda wachache kila siku. Maisha yao yote walitegemea kabiashara kwa kadogo, lakini Bwana akakafunika na akakapoteza. Wanatafuta kainuke, akainuki, tafuta duka inuke, inuke, tafuta biashara duka ainuki. Mungu ameficha. Wateja wakija wanaogopa hata duka lako. Bwana anaficha kila kitu. Huu mwaka ukinunua shamba, ataifunua biashara yako, ataifunua duka lako. Itaanza kuonekana tofauti na mwaka jana. Watu wakubwa watakuja kununua bidhaa pale. Naona magari yanapaki kwenye biashara ya mtu, naona magari yanapaki kwenye nyumba ya watu. Sema haleluya. Amen. Kuna namna Sikiliza nikwambie, mimi baba napigwa doro mwaka hadi mwaka, baba na sipati kitu. Duka lako limefunikwa halijafunuliwa kwa sababu sio mwaminifu wa zaka, au fungu vizuri, au huwezi kutoa sadaka, au ununuagi shamba. Unashangaa mwaka hadi mwaka unapata kipato kile kile, mwaka hadi mwaka unapata hela ile ile. Ukisema jamani, mpaka unataka kwenda ngambo ya pili, wengine mmevuka hadi kwa waganga wa kienyeji. Haina haja kwenda kwa waganga, ni wewe kutii kanuni ya Bwana peke yake. Ukitii kanuni ya Bwana yote yatafanyikiwa. Naomba anayetii kanuni atafanyikiwa leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sikiliza, hebu mgeukie mwenzie mwambie wewe una vitu. Hebu mgeukie mwambie wewe una vitu. Una vitu lakini vimefichwa, hauwezi kuviona. Sasa mbaya yako unavionaga kwenye ndoto. Baba, leo nimeota ndoto tena naendesha gari. Lakini unaga gari. Baba, na nimeota ndoto leo nimelala kitanda kizuri. Lakini unalaga kitanda ambacho godoro na katika katika. Baba, leo nimeota ndoto, baba, nimeota ndoto. Nimevaa mavazi mazuri. Sikiliza, shetani anaangalia huyu ana mali nyingi, lakini Mungu anasema hana kanuni ya kuvificha. Mganga wa kienyeji akipata mteja wake akatoa hela nyingi, anakuibia ile mali taratibu. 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 Unaibiwa, anampa yule. Unaibiwa, anampa. Unajua kuna watu hadi uzuri wao ushagaibiwa. Kuna watu hadi mili yao ishagaibiwa. Hata ale chakula cha milioni ngapi hawezi akanenepa. Kwa nini? Wameshagachukua vyote wakaiba. Hata mwili kachukulia. Anaambia huyo, yaani hamna, huyo hafai hata yeye. Na nataka funuliwa upya. Halo. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Mafanikio yangu ambaye yamo ndani ya mwaka huu niyaone, nisiyatafute kwa shida. I feel this. Sema nisiyatafute kwa shida. Mungu alifunulie, ninapoenda tu nivione na watu wanione na waniletee kwa jina la Yesu. Hebu naomba fungua kitabu cha Isaya. Fungua Isaya, fungua Isaya. Ramakaniribushakapa. Hebu naomba nifungulie Isaya. Isaya ile sura ya 45. Isaya 45 na ule mstari wetu wa 3. Isaya 45, Biblia imeandikwa hivi: nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hebu rudia ile andiko. Rudia ile andiko. 1 2 3. Twende kwa wote kwenye Biblia. Soma 1 2 3. Nami nitakupa hazina za gizani. Hebu tuweke mkato. Hazina za gizani za wapi? Ina maana kuna hazina katika ufalme wa Mungu ambao zinajificha, ambazo apewagi kila mtu. Anasema nami nitakupa. Ina maana kwa sasa, kwa sababu nimekulizia wewe, sasa nitakupa hazina, nitakupa. Ina maana huu mwaka kuna ambaye atapewa hazina ya gizani kwa jina la Yesu. Nami nitakupa hazina ya gizani. Ina maana baraka ambayo kwa huijui, ilikuwa imejificha machoni pako. Watu ambao ulikuwa huwaoni lakini wapo. Usiwaone wametokea leo eti umezaliwa lini? Hapana, walikuwepo, walikuwa wamefichwa, hawajafunuliwa. Haleluya. Sema amen. Nitakupa hazina za gizani na mali. Na mali. Kwa ajili gani atakupa? Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Ina maana tunapitaga mwaka hivi, tunapita mwaka huu zinapishana na sisi. Gari langu hilo hapo linapita silioni. Zinapishanaga tu. Tunapita mwaka, mtu ambaye amebeba 300,000 yako huyo anapita umuoni.
Mtu anakuja dukani ambaye angetakiwa au mdhamini wako wa duka, aoni duka lako, anapita. Anapita. Mungu anao, anajua huyu ni wake, huyu ni wa yule yule. Lakini kwa sababu hastahili kuwa naye, hii hazina yake, hii ni hazina yake. Hazina, sikia nikwambie, vitu unavyovitumia kwenye maisha yako ni vitu vya temporary, vitaisha. Lakini vitu vya kufanya ufanyikiwe ni zile hazina ambazo ni akiba ambazo Mungu amezihifadhi juu ya maisha yako. Mungu akianza kufunua zile hazina zako sasa, neema, wewe sio mwenzetu. Akianza kufunulia hazina zako Mama Dorini, utashangaa. Daudi, mpaka unajiuliza maswali hivi, jamani, na mimi nikuaga wapi? Nikuaga wapi? Na mimi ni mtu katika watu. Ameanza kufunulia hazina zako. Ina maana zile akiba zako anaanza kukuletea. Unashangaa tu hujakaa vizuri na mtu na huyo. Na mwingine mpaka jamani, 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 jamani. Baraka zinatoka kila mahali. Yaani hauna haja tena kupambana juu ya pesa. Unaona tu huyu naye anakupa, unaona pesa mara hii, mara hii inatoka, mara hii inatoka, unashangaa jamani, mbona pesa zinakuwa nyingi nyingi? Ni zile hazina zako. Bwana anazifunua, anaziamurisha zije. Haleluya. Hebu mshike mwenzio mkono, mwambie una hazina, usifikirie hauna. Mshike mkono, mwambie una hazina. Usifikirie una hazina bwana. Una hazina ukifunuliwa. Una hazina mzee, hata hujasafiri nchi za nje, una hazina. Baba, haujaenda kufanya kazi Zambia. Una hazina. Madorini imejificha tu. Sasa na ndio maana matajiri wengi wako makaburini. Unakuta wengi wamekufa, zile hazina zao zinaeleaga tu. Hivi ushatumia hata nukta ya hazina yako? Labda at least kidogo. Maana unaona unapenda pendeza na una cheni. Unaona ana hazina ya hii. Kila mtu ana hazina ya dhahabu. Ifike hatua hapo mnaanza kutoa madhahabu. Ifike tuna hazina ya dola, lakini hujamiliki dola mpaka unataka kufa. Nani ashamiliki dola? Hazina ya dola tunazo. Sio shilingi tu. Kuna wengine hata hela ya Kenya hujawahi kuiona. Sema huu mwaka sehemu kidogo ya hazina yangu nitafaidi, na nitaona watu watabadilika hapa. Mavazi yatabadilika, nywele zitabadilika, viatu vitabadilika, kutembea kutabadilika. Mtu akikuuliza mwambie natumia hazina yangu, na ile hazina hana uwezo kuiiba kwa sababu iko wapi? Iko wapi? Hakunaga kutu wala nini. Pigia Yesu makofi, kumbe unanielewa. Mwambie unaitaka mwaka huu, mwaka kesho. Unataka mwaka huu? Ndio unaitaka? Shamba umenunua la mwaka huu ambalo lina hazina. Amen. Umenunua shamba? Tayari unayo. Kabisa unataka ununue shamba la mwaka. Daudi. Hey, mzee naona gari unaendesha huu mwaka. Yaani Daudi pikipiki bye bye. Hiyo pikipiki sijui utampa. Piga Yesu makofi kwa jina la Yesu. Hebu fumba macho kidogo. Fumba macho kidogo. Fumba macho kidogo. Kuna swali nitakuuliza. Fumba macho kidogo. Ukiwa umefumba macho unaona nini mwaka huu? What do you see now? Unaona hazina gani? Huwa unajisikiaga una nini kwenye maisha yako? Huwa unajisikiaga una nini? Hata kama huna kwenye ulimwengu wa mwili, huwa unajisikiaga una nini? Unajisikiaga wewe ni mtu wa aina gani? Mungu anakutamanisha kwa hali ya moyo tu. Anaona hii gari ndio unastahili. Huwa unajisikiaje yani? Kila wakati unajisikiaga mimi najisikiaga kuolewa na mwanamume wa aina fulani. Najisikiaga mimi kuoa mwanamke wa aina fulani. Najisikiaga kumiliki pesa fulani. Najisikiaga kufanya vitu vya aina fulani. Hiyo ni hazina yako. Mungu anakuambia hujafunuliwa uvipate, kwa maana mwaka unapita hadi mwaka haujashika. Haujashika mwaka, hujanunua shamba lenye hazina. Wewe unajisikiaje? Unajiona unaona nini mwaka kwanza?
Maisha ya mwanadamu anaanza kubadilika mindset yake, ufahamu wake na akili yake ikibadilika, na akaanza kuhisi mtu wa aina nyingine, akaanza kuhisi kuvaa katika hali nyingine, akaanza kuhisi kumtolea Mungu tofauti na jinsi alivyokuwa akitoa. Yale mabadiliko yakianza katika ufahamu wa akili yako, ndo yanaanza kutembea katika dunia hii ya ulimwengu wa damu na nyama, ili Mungu aanze kuchukua hatua juu ya maisha yako. Lazima uwe unaangalia namna gani jinsi wewe unavyoanza kumjua Mungu na maarifa yake yote na jinsi alivyo kwa namna ya utoaji wake. Ukianza kumjua Mungu kwa namna hiyo, anza kujua Mungu sasa anataka kuanza kuweka hazina, mali kwenye maisha yako. Naomba nikupe siri, hebu sema amen. Hebu nisikilize vizuri. Ukisikia moyoni mwako, unaweza kusema Bwana, mimi kutoa 500 sitoi tena kanisani, heri niache. Mimi Bwana kutoa 1000 sitoi tena. Mimi hamna Bwana, mimi sitoi tena hii. Ukianza kusikia mabadiliko, elewa kwamba ni Mungu ndiye amekupressurize ili akupe ile hazina yako. Maana anajua kanuni ya malango kufunguliwa ni jinsi mtu anavyotoa. Kwa maana kutoa ni kununua kitu. Kutoa ni kununua. Unapotoa kuna vitu unavinunua kwenye ulimwengu wa roho ambavyo Mungu anavifunua ili uvipate. Na uzuri wa Mungu anafanya multiply. 1000 anaipandisha kwa 10,000, 10,000 anaifanya kuwa 100,000. Ukitoa 10,000 anasema huyu ana 100,000, anastahili kupata nini 100,000? Ukitoa 100,000 anasema huyu ana mamilioni. Nisikilize kanuni ya Bwana, watu wa Mungu. Na yoyote atakayetii sauti ninayemwambia hapa, huu mwaka tutagombana hapa juu ya parking ya magari. Sikia niwaambieni, mimi kuna aina fulani ya kanisa Mungu ananiambia litakavyokuwa, na huu mwaka litakuwa hivyo. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Sema Roho Mtakatifu, naomba leo unifunulie. Inua mikono yako, fumba macho. Sema Roho Mtakatifu, naomba leo niwe mmoja wa watu wanastahili kufunuliwa hazina iliyopo kwenye serikali ya mbinguni. Ongea katika hali ya moyo. Sema Roho Mtakatifu, naomba leo niwe mmoja wa watu wanastahili kufunuliwa ile siri iliyopo katika ufalme wa Mungu. Ufalme una siri. Serikali ina siri. Usipojua siri ya ufalme, hauwezi ukapokea vitu vya ufalme. Usipojua siri ya serikali, hauwezi ukapokea vilivyopo serikalini. Kama ni raia wa kawaida, una haja gani ya kujua vitu vya kiserikali? Lakini ukianza kuwa ndani ya serikali, kuna vitu baadhi ya kiserikali utavijua. Ukianza kuingia kwenye ufalme wa Mungu wa mbinguni, serikali ya mbinguni, kuna hazina Mungu anaanza kufunulia. Na ndio maana watu waliingia, unajua utashangaa mtu alikuwa hana tabia ya kuwa nani? Hao ambao wanachukuaga mali nyingi ni wafisadi. Kwa nini watu wanapata mafisadi? Mafisadi ni watu ambao walipoingia kwenye serikali wameona hazina nyingi, anatamani abebe vyote. Yaani ameingia kwenye serikali anaona dhahabu, dola, pesa, nini. Maana ameingia kwenye nyumba la hazina, anataka sasa vyote avibebe. Kipindi alikuwa raia kuaga fisadi. Alipoingia serikalini anaona hazina, mali, serikali na mali jamani, anaona anataka achukue. Na ndivyo ilivyo ukifaulu kuingia kwenye serikali ya mbinguni, zile hazina, vitu vya baraka, macheni haya ya dhahabu, manini, vitu vya kwako, unakuwa unajisikia, hii kiatu hakinifai tena, nataka kingine. Hii nguo hapana, hii nimevaa hii, nataka sitaki. Unakuwa unasikia ile kiu ya kutaka kwenda zaidi. Hili duka nifungue lingine mpaka kesho. Una gari, nataka lingine. Na ndio maana unashangaa, usiwaite wachungaji mafreemason, hapana, wameingia kwenye hazina la Mungu. Kwa hiyo unaona anakuwa anatamani gari hii, mara ndege, mara hichi, mara hichi, mara hichi, mara hichi. Kwa sababu ipo kwenye hazina, anaanza kutaka vitu vingi.
Na wewe ukifaulu kuingia kwenye hazina ya serikali ya mbinguni, utashangaa unataka kutamani kufanya makubwa bila kuogopa, maana aliyopo serikalini na mamlaka ya kuwa jasiri, aogope kufanya makubwa tena. Wanangu, nyinyi mna ule uoga oga, hata ukiambia chukua biashara milioni 2 unaogopa kwa sababu haujawa na ujasiri wa kiserikali. Mwambie mwenzio usibaki mlokole tu bwana. Kuwa mwanajeshi, ingia serikalini. Mshike mkono, mwambie achana ulokole wako. Ingia serikalini, fanya makubwa. Utashangaa wa duniani ndio wanapiga mahesabu ya makontena ya China kutoka China. Wanapiga mahesabu ya makontena kutoka Kongo. Nimeleta kontena hivi. Kwa nini wewe uliokoka huku una shandarize rika boko shatata, huku unapiga hesabu kuna kontena natoka itavuka hapa inatoka ya magari, na una Mungu wako ndani yako, na akikuangalia umevaa cheni ya dhahabu, akikuangalia uko vizuri, akisema unamwambia wewe akili iko hapa kichwani, lakini Yesu ni naye amejaa. Ukianza vibaya tu, yuko Yesu ambaye anatawala juu ya maisha yangu. You must know this. Ukianza kupokea ujasiri wa hivyo, sio mtu anakutisha tu kwamba wewe nitakuroga, unaogopa. Wewe utamtisha askari, ni wewe utamtishaje kwanza? Sema kuanzia leo naitawala na kuingia katika serikali, hazina yote iwe yangu kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema Roho Mtakatifu nipe ujasiri. Sema tena, Roho Mtakatifu nipe ujasiri wa kuingia kwenye hazina, wa kuingia kwenye hazina. Roho Mtakatifu nipe ujasiri niweze kununua shamba lenye hazina, ambalo shamba la mwaka. Sema Roho Mtakatifu nipe ujasiri wa kuweza kununua shamba lenye hazina ya mwaka huu. Watu wote wa baraka ambao wapo kwenye ufalme wa Mungu, huu mwaka wanihusu mimi. Magari vyote vya baraka vilivyopo kwenye ufalme huu vinihusu mimi na familia yangu. Mavazi mazuri, chakula kizuri, safari nzuri, afya njema, chochote cha baraka kilichomo ndani ya mwaka huu kinihusu mimi kwa jina la Yesu. Watu wa baraka, e Mungu niinulie leo. Na naomba usimame kila mmoja. Unaposimama, chukua Biblia yako ufungue Isaya 43. Fungua Isaya 43. Ukiwa umesimama, porita manderebo. Ukiwa na Biblia yako itabarikiwa sana. Fungua Isaya 43 na ule mstari wa 4. Biblia imeandikwa, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu Mungu anaenda kuiboresha maisha yake huu mwaka. Kuna watu Mungu anaenda kuboresha maisha yao. Mungu anataka kuinua watu. Anataka atoe watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako wewe. Kwa ajili ya maisha yako. Poshapa. Sema Roho Mtakatifu, naomba huu mwaka iwe mwaka wangu wa historia. Sema tena, Roho Mtakatifu, naomba huu mwaka uwe mwaka wangu wa historia. Niletee viti hapa madhabahuni. Oh. Inua mikono, fumba macho yako. Nani jitiketi mwenyewe, dedicate please. Nena yale ambayo unataka uyafanye makuu ndani ya mwaka huu. Yanene yale ambayo you feel to do it now. Yale unataka maisha yabadilike. Yale ambayo unahitaji uyabadilishe ndani ya mwaka huu. Pokorina mashapa. Omba, usinyamaze.
Shamba hii inanunuliwa, tuko mwezi wa kwanza huu, lazima tuinunue shamba hii. Lazima shamba tununue. Sema Roho Mtakatifu, kuna namna nataka mabadiliko ya maisha yangu. Fumba macho, omba, usinyamaze. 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 Mfalme mwema, mwaminifu, Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi.
Pokea utukufu.
Mfalme
Mwema, mwaminifu, Baba
mweza yote, una nguvu,
haushindwi. Pokea
utukufu. Nena namna ambavyo Mungu ataka kubadilisha maisha yako mwaka. Ziko hazina juu ya maisha yako.
Mwaminifu,
Usiache kuomba.
Baba
Panderebosha
mweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea
utukufu. Miaka yote imepita hujaona kitu.
Mfalme mwema,
Huu mwaka Bwana ikufunulia hazina.
mwaminifu,
Mwambie Baba, nataka na mimi unifunulie angalau ile mema iliyopo kwenye ufalme wako na mimi niipate.
Baba mweza
Ile mema iliyopo serikalini, wale wanaume wazuri waliopo kwenye ufalme, wanawake wazuri, Baba, magari mazuri, safari, vitu vikubwa, na mimi nivione Yesu. Utukufu. Imba tena, mfalme mwema.
Mfalme mwema, mwaminifu,
Haleluya.
Baba mweza yote, una nguvu, haushindwi.
Omba tafadhali, kuna Mungu atakubadilisha maisha ya watu mwaka. Ni mwaka wa historia yako. Mwambie Bwana yale unayataka. Mfalme, omba mfalme tena.
Mfalme mwema,
Talk to God, talk to God.
mwaminifu,
Mwambie Bwana, nifunulie, nifunulie magari.
Baba
Nifunulie, nifunue, nijulikane kama zamani. Nijulikane tofauti na zamani. Bwana kufunua, pray. Ukiweza kunena, nena kwa lugha, usinyamaze. Kuna namna Bwana atakubadilisha maisha hapa huu mwaka. Kuna watu watakuja na magari sio kwa kawaida. Wale ambao wamebeba bahasha wiki ile, naomba shika bahasha zako. Omba, maana umeandika mahitaji yako, shika ile bahasha yako kwanza. Anza kuisemea hiyo bahasha. Shika bahasha yako, anza kuisemea. Maisha yatakubadilika. Huu ni mwaka maisha yako yabadilike. Heshima yako inarejea. Heshima inarejea. Vilivyopotea vinarejeshwa. Vilivyoibiwa Bwana anavirejesha. Pokori na manerebo. Utukufu. Mwambie tena mfalme mwema. Mfalme mwema. Mwambie Bwana, kama wewe ni Mungu uliyebariki wengine, mimi nataka nikuone huu mwaka. Kama wewe ni Mungu uliyefanya wengine wakainuka, na mimi huu mwaka naomba nione Jehova. Nataka maduka, nataka biashara. Na usinyamaze, omba uliyebeba maisha yako. Sema na Bwana tu, sheka manerebo.
Mwema, haleluya. Shete poko shata Baba weza yote.
Una nguvu,
Hey, kuna mabadiliko hapa. Naona maisha mapya, naona maisha mapya. Utukufu ima twakupa, twakupa heshima na sifa
zote, ewe Mungu
umetukuka. Twakupa,
twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu
umetukuka. Panderebo shakapa shete yanga mama nere pokorina mama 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 ete kanere baba nifunue Bwana porobo shekenere baba tufunue Bwana rina manere boshakanere bosha shakanere boita. Kinanda kipige taratibu tu na huku taratibu. Kuna wale ambao walitii sauti ya nabii wakasema wako tayari kununua shamba ya mwaka kwa gharama zao za pesa. Wapo walisema pesa kwa gharama yao. Wapo wamenunua kwa 200,000, wapo wakanunua kwa 100,000, wapo wakanunua kwa 500,000, wapo wakanunua kwa 50,000, wapo wakanunua kwa 60,000, wakisema Baba, nanunua shamba lenye hazina, vitu vilivyomo ndani mwaka huu naomba viwe vyangu. Mungu ambaye si muongo aliyetoa ufunuo huu na ukaitii wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Ogopa sana kusikia sauti ya Bwana alafu ukakubali na usitii, ni mauti kwako. Madhabahu hii atapanda tu yule ambaye ameitii sauti. Kama sadaka yako umeibeba ni halali, na ni halali kabisa ya kununua shamba, ndio utapanda kwenye madhabahu hii ambaye madhabahu imewekwa wakfu upya na hiyo sadaka. Na ndio maana hautaruhusiwa kupanda, kuna maji hapo takanyaga. Haya maji yanabadili, yanakomboa miguu yako, yanaweka wakfu miguu yako, na unapokea nguvu nyingine kwenye miguu na hatua nyingine kuikanyaga shamba hili lenye hazina. Kama ardhi ili kuzoea kwa miaka yote, wanakujua ni fulani ambaye anaga kitu. Unajua ardhi huwa ina masikio, ardhi huwa ina moyo, ardhi huwa ina kinywa, ardhi huwa inatunza kumbukumbu, ardhi huwa inasikia, huwa inamjua mtu yoyote anayekanyaga. Ardhi huwa inamjua. Biblia inasema watu kuletea mali ya nchi, ina maana ardhi inajua watu wenye nchi wake, huwa inawajua. Kwa hiyo leo unapata utakaso mpya kwenye miguu yako. Kama ardhi ilikuwa na kujua wewe ni mtu wa kufilisika kila wakati, haitakujua hivyo tena. Kama ardhi ilikuwa na kujua wewe ni mtu ambaye ni wa kushindwa, mtu ambaye huwezi ukaolewa, mtu ambaye huwezi ukafanyikiwa, mtu ambaye hauwezi ukamiliki vitu vikubwa, haitakujua hivyo tena. Ardhi inakujua kwa namna nyingine. Utaikanyaga ardhi na utaipanda madhabahu ambaye Bwana amesema kwa maneno yake katika Hesabu ile sura 11 na 25. Mama uchukue Biblia, utakuwa unanisomea maandiko. Pakanerebo shina manerebo shapa. Naomba njoo nivue viatu hapa. Manerebo sha shekerina mashaka papa shanerebo shapa papa. Kama ardhi tutambua ya kwamba sisi ni watu wale wale, na ikatujua kwa historia ile ile, ikajua huyu ni wa kuanza asimalize, huyu ni yule yule ambaye tunamjua aliandikiwa kutokufanyikiwa kwenye ardhi. Huu mwaka hatuanzi hivyo. Nikunye nani yangu. Naomba wale wote ambao walichukua bahasha, vua viatu vyako, punja miguu yako.
Jiandae kwa ajili hiyo. Na kama uko hapa unasikia hii sauti na unataka uwe miongoni mwa hao watu, naomba tu utamnongoneza Joshua, simama. Joshua, kiongozi wangu, watakuita tu, wakuite tu, wakwambie na mimi nitanunua shamba kwa kiasi hichi, nitanunua shamba kwa kiwango hichi. Mimi shamba langu nimenunua kwa gharama kubwa. Nikikwambia mwanangu utaelewa. Makanerebo sharite. Oh, oh, Takatifu, takatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo, takatifu, takatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo, takatifu, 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 wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo. Imba mtakatifu, haleluya. Takatifu, takatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, shatakapa, Mwana kondoo. Imba mtakatifu, haleluya. Takatifu, chekerebo, takatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo, mtakatifu, takatifu, takatifu, wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu, Mwana kondoo, Mwana kondoo. Amen. Amen. Mungu akaambia Waisraeli wataingia patakatifu patakatifu. Wataingia mahali patakatifu patakatifu, utukufu hadi utukufu. Chochote kinachoashiria kwamba uko mahali pale ni miguu yako inapokanyaga sehemu, ndipo watu wanajua fulani yuko pale. Hii miguu yako leo inakombolewa, inaoshwa. Utaikanyaga upya tena ardhi hii. Haitakujua kama we ni yule ambaye ulifeli mwaka jana, uliyeshindwa mwaka jana. Utaingia kwa namna nyingine. Bwana akifunua jambo na makusudi yake. Mwana kondoo shekata pokorita kakata panererebo shekanerebota tua nyingine Bwana pokorina mashata takaso wako Bwana porina manererebo takaso wako Yesu tua nyingine Mungu wangu shata pokorina mashaka tekenerebo shatapa.
Koko Yesu, na ukaosha wanafunzi wako miguu yao. Uliosha wanafunzi wako miguu yao ili Bwana wamiliki na kutawala na kutumikia wewe. Wasiwajue kwa namna ile ya zamani, wawajue kwa namna nyingine. Walimjua Petro kama mvuvi, walimjua Yohana kama tibabu, lakini Bwana ulipowaosha miguu ni kwa ajili wawajue kama makuhani, kama mitume wako. Baba, kila atakayepita hapa na miguu yake itakapotakasika, ajulikane katika nchi hii na dunia nzima kama anastahili kumiliki mali ya dunia, anastahili kumiliki. Yeye ni mtu mwingine, sio yule tena, sio yule tena, sio yule tena, ni mtu mwingine, sio yule tena aliyeteswa na miungu ya kwao, aliyeteswa na mizimu ya kwao, aliyekuwa kushindwa na kutokuendelea. Kama ulivyoosha wanafunzi miguu Bwana, ukawahalalisha na nchi wajue, ardhi watambue. Bwana, ndivyo Mungu wangu akanyagaye maji haya, Mungu wa Israeli, mfalme wa falme, Jehova Elishadai, Baba ahalalishwe kivingine. Ufalme wako mtambue na mjue, ufalme wako mwelewe, anastahili baraka hizo. Oh, takatifu, takatifu, wewe ni Bwana. Naomba Emmanuel na mke wako ambao mliahidi ahadi ya kwanza, afuate pia mkuu. Oh, Mwana kondoo takatifu,